Nitumie nafasi hii kwanza kushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani kwa ziara nzuri ambayo tumekuwa nayo leo. Tunahitimisha kwenye karakana ya Mtanzania Mzee Nyagawa ambaye kusema ukweli ni matumaini yangu kwamba Watanzania watakuja kushuhudia kwamba Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli anavyosema Watanzania tunaweza, tumeamua. Kwa kweli kuna ushuhuda mkubwa kwa Mzee Nyagawa. Hii basi ambalo nimesimama mbele yake limetengenezwa hapa hapa kwenye karakana ya Mzee Nyagawa, na material iliyotumia 45% inapatikana hapa hapa nchini, 55% na import. Kwa kweli Watanzania, Rais wetu anavyosema Watanzania tunaweza, ushuhuda ndo kama huu. Hii basi litakuwa na chassis ya Kitanzania imetengenezwa hapa hapa na jina la kampuni ambayo imeanzishwa hapa hapa Tanzania ikiongozwa na kumilikiwa na Mzee Nyagawa. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia kwa Watanzania wote kwamba dira ya rais wetu tunaanza kuitembea kwa vitendo. Kwa hiyo Mzee Nyagawa nakupongeza sana. Na serikali tuko na wewe. Nafurahi kwamba kwa upande wa serikali tumeendelea kukupa ushirikiano mpaka umefikia hatua hii. Chassis number umepata approval. Sasa tutaendelea kushirikiana na wewe bega kwa bega kuhakikisha hizo hatua za zinazofuata za kuwezesha basi hili liingie kwenye majaribio barabarani, hatua hizo zinafanyika haraka iwezekanavyo. Na nitumie nafasi hii hata NIT wamesha kutembelea NIT, wafike hapa, shirika la National Institute of Transport wafike hapa ili na TIRDO na SIDO waje wamuunge mkono jitihada za Mzee Nyagawa katika kuhakikisha teknolojia nyingine ambazo tunaweza tukasaidiana, maana hii ni basi la Watanzania, tuzifanye ili basi hili na sisi tujivunie kwamba Tanzania tuna magari ambayo yametengenezwa hapa hapa na Watanzania sisi wenyewe, na basi hili likiwa barabarani liko Zambia, kama ni made in Tanzania ni jambo la kifahari sana. Kwa Mzee Nyagawa, kwa kweli umezidi kuonyesha Watanzania wenzetu kwamba Watanzania kweli tunaweza. Tunakupongeza, na sisi Wizara ya Viwanda na Biashara tutashirikiana na wewe kuhakikisha ndoto zako, maana ulianzia kwenye biashara ya usafirishaji mabasi ya upendo, ni ana mkurugenzi ni Mzee Nyagawa. Sasa kajifunza kwenye biashara ya usafirishaji, sasa ameenda moja kwa moja kiwandani kwamba hata kiwanda cha mabasi basi tutengeneze sisi wenyewe. Kwa hiyo tunakupongeza sana.